حدثنا عبدان وهو عبد الله بن عثمان قال أخبرنا عبد الله وهو ابن المبارك، إمام عبد الله بن المبارك المروزي، قال أخبرنا عوف وهو ابن أبي جميلة الأعرابي قال حدثنا عمران بن حسين الخزاعي أن رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا معتزلا، kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu mmoja ni mwenye kujitenga, lam yusalli fil qaumi, hakuswali pamoja na watu. Lam yusalli fil qaum, hakuswali pamoja na watu, hakuswali jamaa. Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya fulan, ewe fulan, ma mana'aka an tusalli fil qaum, jambo gani limekuzuia wewe usiswali pamoja na jamaa, usiswali pamoja na watu? Faqala ya Rasulullah asabatni janabatu wala ma'un, nilipata mimi janaba na wala hakuna maji. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alayka bis-sa'id, lazimiana na udongo na mchanga, fa innahu yakfik, hakika huo mchanga unakutosha wewe. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Pana maelezo ya Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen katika hadithi hii ya mwisho tuliyosoma, inafahamisha kwamba tayammum itakuwa ni kwa pigo moja tu. Kwa pigo hilo moja atakalopiga mtu kwenye ardhi kwa viganja vyake, atapagusa uso wake na viganja vyake kwa ajili ya hadathi ndogo na hadathi kubwa, na hiyo ndio ilikuwa asah. Darba moja itakuwa kwa ajili ya yamsahu biha wajha wa yadayhi. Baadhi ya wanawachuoni wamefikia kusema tayammum ni darba mbili, mapigo mawili, pigo moja kwa ajili ya uso na jingine kwa ajili ya mikono. Na baadhi wakasema mtu atapagusa mpaka kwenye dhiraa, kwenye kogo, kama vile anavyotawadha. Wengine wanasema mpaka kwenye kwapa. Lakini kauli zote hizo ni marjuha. Na baadhi ya masahaba walikuwa wakipiga mapigo mawili, na baadhi yao wakipagusa mpaka kwenye dhiraa. Wamefanya hivyo kwa ijtihadi tu, lakini sawabu ni pigo moja na sio mapigo mawili. Na mtu atapagusa uso wake kwa viganja viwili kwa pigo hilo hilo moja, uso wake kisha viganja. Ushahidi fadharaba bikaffihi darbatan ala al-ard, kama ilivyokuja katika hadithi. Na ufanye takhfifu, kwa maana utapagusa mikono yako utaikuguta ili ufanye takhfifu ya ghubari, vumbi lisiwe jingi. Na ndio maana katika riwaya nyingine imekuja thumma nafakha fihi, kisha akapuzia katika vile viganja kupunguza ile vumbi.